Harusi ni kiroho. Yesu hakuanza na mambo mengine yoyote ya kihuduma, isipokuwa siku ya kwanza anatokea kihuduma, alitokea kwenye harusi. Yesu ni wa kwanza kupenda harusi kuliko mimi ninavyoongea. Kama Yesu angekuwepo leo angekwambia ukumbi nalipia mimi, hata vyakula nalipia mimi. Ukizungumza kuhusu vinywaji ndo kabisa, kwanza alibadilisha mpaka maji yawe divai ili watu wanywe. Nasema hata vinywaji angesema nalipia mimi. Yesu anapenda sherehe. Nasema Bwana wa sherehe anasema mwaka 2025 harusi yako imefika. Nasema lile shela utaenda kuvaa. Nasema lile shela utaenda kuvaa. Haijalishi kuna roho za ukoo zinasema hautaolewa, hautavaa shela. Nasema mwaka huu katika jina la Yesu aliye hai unavaa shela. Kuna vijana mpo humu, hata ndugu zenu wote wanavuta, ni kuvuta tu. Wewe utakuwa wa kwanza kuoa kwa harusi. Nyumbani kwetu mimi, kwenye familia yetu mimi ndo wa kwanza kuoa kwa harusi. Nasema na wewe uliyeko hapo utakuwa wa kwanza kuoa na kuolewa kwa harusi. Sana unajua itawezekanaje? Mali zote zile, anapaga mali milioni 2. Milioni 2 ni vishingapi? Bro, changamka akili. We ni mwamba. Unanielewa? Oa kwa heshima. Sifa ya mwanaume ni kuoa kwa heshima. Sio tu kwamba amepiga mimba, amelala huko huko kwako, nenda peleka hii hela nyumbani kwambie unaishi huko. Inasema hilo halitakuwa fungu lako. Nasema tena hilo halitakuwa fungu lako. Nasema tena hilo halitakuwa fungu lako. Nasema tunapindua yeyote aliyekalia kiti chako cha ndoa, yeyote aliyekalia kiti chako cha familia, yeyote aliyekalia kiti chako cha huduma. Leo tunapindua katika jina la Yesu. Paza amen. Paza amen. Kuna harusi ya mtu mmoja itaanza kusikika mwezi wa 3. Hakutakuwa na uchumba wa PhD humu ndani. Kila uchumba wa PhD, kama kuna mtu anasomea uprofesa, uchumba miaka 7, miaka 8, nasema huo uchumba unavunjika, na siku ya leo unapokea neema ya harusi kwa jina la Yesu. Nasema unapokea neema ya harusi katika jina la Yesu. Nasema unapokea neema ya harusi katika jina la Yesu. Pokea huo mpenyo wako. Pokea huo mpenyo wako katika jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho kimekamata maisha yako, kimekamata familia yako, kinazuia kwenda mbele, nasema kuanzia leo we utaenda mbele. Nasema we utaenda mbele. Nasema we utaenda mbele. Nasema we utaenda mbele. Yakabarada bahades rakataya mandos. Hallelujah. Kuna neema ya Mungu naona inaanguka jioni ya leo. Kuna neema ya Mungu inamfuata mtu mmoja jioni ya leo. Nasema tena kuna neema inamfuata mtu mmoja jioni ya leo. Nasema tena kuna neema inamfuata mtu mmoja jioni ya leo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Karabasa. Ni namna gani utaketi juu? Naomba tuende chap. Namna gani utaketi juu? Jambo la kwanza, ishi maisha ya kupambana, maisha ya vita. Amen. Ishi maisha ya kupambana, maisha ya vita. Maisha ya tai ni maisha ya vita. Tai anapambana na kile anachotaka. Tai yuko tayari kwenda baharini kupambana kuvuna samaki. Tai yuko tayari kumbeba mtoto wa simba. Maana yake kwa taarifa rahisi, tai haogopi simba. Anabeba mtoto wa simba anapaa naye juu. Nilikufundisha. Anambeba anaenda anamtupa kwenye mawe. Pa! Akienda juu akimwachia toka juu, akishuka chini simba atakuwa mzima. Basi anakuwa amekufa kitoweo tayari. Tai anaishi maisha ya upambanaji. Hakuna mtu ambaye anaweza Akaenda juu pasipo kupambana. Lazima uwe na roho ya kupambana. Juu ni kwa wapambanaji. Juu ni kwa watu walioshinda vita. Maana yake lazima uwe na fighting spirit. You must have fighting spirit within you. Lazima uwe na roho ya upambanaji ili kwenda juu. Yeyote unayemwona anaenda juu kwenye maisha, ndani yake ana fighting spirit. Sometimes kuna upepo utakuja, tai hazuiliwi na upepo. Akiona upepo anatumia upepo kwenda juu. Wakati upepo unampiga anatanua mbawa zake. Do you see the way tai anaruka? Akiona upepo hakunji mbawa zake, anaogopa upepo. Akiona upepo anafungua mbawa zake. Ukiona upepo unaona nini? Tumia upepo unaokutana nao kwenda juu. You must have fighting spirit. Lazima uwe na roho ya upambanaji. Roho ya upambanaji ndio ambayo inakupeleka juu kwenye huduma, ndio inayokufanya ukae kwenye ndoa. Sometimes shetani atakuja. Ni kweli tumeomba uwe na ndoa nzuri. Shetani atakuja kupima, atakuletea upepo kwenye ndoa, dhoruba itakuja. Wakati unaiona dhoruba, tai akiona dhoruba akiwa baharini, anatumia dhoruba, anapenda kucheza kwenye dhoruba, akiona maji. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Ndani yako lazima useme hii vita lazima nishinde. Hii vita lazima nitoboe. Haijalishi shetani ametokea wapi, ameingilia wapi kwa mume wangu mwaka 2025. Shetani achia mume wangu. You must have fighting spirit. Lazima uwe na uwezo wa kupambana. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Waefeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari. Unapoona storms, unaona mapambano yanakuja, how do you behave? Unaona kwenye biashara hasara zinakuja, namna gani una behave? Unaingia kwenye ndoa, unaona mume wako amebadilika, unaona ghafla mke wako ni kama haeleweki, namna gani una behave? Tumia hayo mawimbi kupaa. Wewe ni tai, kunjua mbawa zako, mimi ni tai. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Ukiona upepo unakuja unaipiga nyumba yako, unapiga watoto wako, tumia huo upepo kwenda juu. Kuna mtu ananielewa? Ukiona upepo unakuja, usikunje mbawa zako, kunjua mbawa zako. Ukiona mawimbi yanakuja, usikunje mbawa zako, kunjua mbawa zako. Angalia kwenye kitabu cha Ufunuo, nikuoneshe kitu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Hakuna kuketi kwenye kiti isipokuwa umeshinda. Maandiko yanasema yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Kama Yesu alivyoshinda akaketi kwenye kiti, ndivyo yeyote aliyemshindi atakayekalia kiti. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauwezi ukatoboa kwenye biashara mpaka umeshinda fitna za kwenye biashara, mpaka umeshinda fitna za kuelekea kwenye ndoa. Unatoboa. Kuna watu ukichumbiwa tu ndio kila mmoja anaanza kusema yule usimwone vile alikuwaga kahaba, kumbe hata hukuwaga kahaba. Sometimes hata kama kweli ulikuwa kahaba, si umeokoka? Na damu ya Yesu si imekuosha? Kwani mnataka huyo kahaba aendelee kujiuza? Si mnataka aolewe? Ndio maana ameokoka. Sema amen. Kuna mtu akiokoka, mtu ambaye alikuwa mzinzi kawa sasa hivi bwana yule alikuwa mchafu sana, usimuoe. Sasa unataka aolewe na mchungaji au? Si ndio maana ameokoka? Maandiko yanasema hivi, yeye ashindaye nitampa kuketi. Sio wote wanaoketi kwenye viti ambao hawajashinda. Hakuna mtu ambaye hajashinda atakayeketi kwenye kiti. Kuna kiti cha huduma unataka kukalia. Kuna kiti cha ndoa nzuri unataka kukalia. Kuna kiti cha biashara kubwa unataka kukalia. Hautakalia hicho kiti mpaka umeshinda. Mpaka umeshinda hiyo tamaa. Kuna watu wengine Mungu anasubiri mushinde tamaa ndio awape ndoa zenu. Kwa sababu kama akikupa ndoa na roho ya uzinzi ulionayo, utaangusha vijana wote wa kiume.
Unaweza ukawa umeolewa, ni kweli, kwa sababu ndoa haizuii uzinzi. Mmenielewa ninachoongea? Narudia tena, ndoa haizuii uzinzi. Kama ulikuwa mzinzi, ukiingia kwenye ndoa hautatosheka, utaendelea kutafuta. Mmenielewa? Maandiko yanasema yeye ashindaye ndiye nitakayempa kiti. Kuna mtu leo lazima uwe na roho ya kupambana, na hakuna kushinda isipokuwa umepambana. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Hakuna kushinda isipokuwa umepambana. Kijana, pambana na hiyo roho ya masturbation. Kila siku unajichua, ndio maana umefikiria kwamba sabuni ni mke wako. Sasa huwezi ukaoa tena kwa sababu unafikiri kwamba sabuni ni mke wako. Umetosheka, umeridhika, ukiingia na kipande cha sabuni bafuni, basi unajiona we mwamba. Kumbe kuna wakina dada wazuri Mungu amewaweka. Hauwezi Mungu akakupa mke mzuri wakati mke wako mwingine sabuni. Mnanielewa? Wakina dada, acha kutumia hivyo vifaa ambavyo mnavitumia. Siku hizi kuna vifaa vya kiume vimetengenezwa. Wakina dada na wenyewe wako busy kweli na vifaa vya kiume. Ila ukiwakuta kanisani, pastor, niombee Mungu anipe mume. Sione hivi, mimi naomba sana Mungu anipe mume. Pastor, usiache kuniombea. Acha yule mume ambaye unaye nyumbani, kile kifaa ulichonacho chumbani. Wengine mnasafiri nacho mpaka kwenye begi. Ukiwa unasafiri unaweka mume wako kwenye begi. Mnajidai, mnajidai kama pastor na wewe. Maandiko yanasema hivi, yeye ashindaye lazima ushinde hako karoho. Usipokashinda hako karoho, Mungu hakupi mume. Mnaniangalia kama unajua sisi tumeokoka sana. Sio wote mmeokoka sana. Acheni kudanganya watu. Maandiko yanasema yeye ashindaye. Nenda ukashinde hicho kisabuni. Nenda ukashinde hicho kifaa unachokaa kwenye begi, unachoficha kwenye begi la nguo. Nenda ukakishinde. Hapo maandiko yanasema yeye akishinda, anasema atakupa kiti. Shinda roho ya ubahili na uchoyo. Umekuwa mchoyo mno kwa Mungu. Mungu hawezi akakupa kiti cha utajiri. Kama tu hapo ulipo uweze ukatoa hata 5,000. Sadaka yako sasa 5,000 yote hiyo pastor. Yote hiyo. Alafu unategemea utakuwa bilionea. Amen. Endelea kula pweza. Endelea kuokota pweza na nini kingine? Na dagaa. Umeelewa ninachoongea? Maandiko yanasema yeye ashindaye. Nenda ukashinde huo uzinzi kwanza. Nenda ukashinde huo ulafi. Kuna watu Mungu hawezi akawainua kwa sababu ya ulafi. Mkipelekwa kwenye meza za watu wakubwa, ulafi umezidi. Okay, jamani, hii nyama sijalapo miezi yani. Hii kuku sijalapo miezi yani. So Mungu anaona aibu kwamba nikimpeleka huyu kwa mawaziri itakuwaje? Yeye ashindaye, shinda tabia ya kula kula ovyo. Kuna watu Mungu hawezi akakuinua kwa sababu hujashinda tabia ya kula kula ovyo. Wengine wanatakiwa kushinda kimdomo, kimdomo. Mungu hawezi akakupa ndoa kwa sababu ya kimdomo, unaongea mno. Yaani umbea wote wa kanisa unao wewe. Habari za mama fulani, wewe ndo kama TBC ya kanisa. Tunabonyeza tu, leta habari ya mama Urasa. Leta habari ya dada Lili. Leta habari ya dada Rehema. Leta habari ya mama Imani. Leta. Maandiko yanasema yeye ashindaye nitampa kuketi kwenye kiti pamoja nami. Anasema kama mimi nilivyoshinda nikapewa kuketi pamoja na Baba, anasema na ninyi pia kama mkishinda. Kaya barabasatama, mwaka 2025 wewe ni tai, utaenda kushinda. Nasema unaenda kushinda hiyo roho iliyokaa ndani yako leo, unaenda kushinda leo, unaenda kushinda leo, unaenda kushinda. Roho ya kushinda inakuja, roho ya kushinda inakuja. Pokea roho ya kushinda. I don't care if vita nimepigana muda gani. Ni kweli sometimes unajitahidi, unasema pastor, you know, sometimes najitahidi kile kifaa nikiache, ila nikikaa wiki mbili na kimisi. Najitahidi wiki tatu niache. Pamoja na kwamba nimeoa lakini kasabuni siwezi kukaacha. Najitahidi lakini ndo wako kasabuni kana kufanya ugombane na mke wako. Nasema leo hiyo roho inaenda kukuachia.
Sema amen kama kuna mtu ananielewa ninachoongea. Chochote ambacho unajua kinakuzuia kwenda juu, leo unaenda kukishinda kwa jina la Yesu. Nasema leo unaenda kukishinda kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine ni roho za uchawi zimekamata, leo unaenda kuzishinda katika jina la Yesu aliye hai. Nasema unakwenda kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Yeah. Paza amen. Paza amen. Paza amen. Yeye ashindaye. Mimi nitashinda mwaka 2025, nitashinda mwaka 2025. Utaushinda uzinzi. Sema amen. Na sio kwa habari ya uzinzi tu, utashinda uchoyo ulionao. Ukipata milioni 1, 100,000 nikatoe fungu la 10. Siwezi. Mungu ndo atakupa milioni 10 wewe. Kutoa milioni 1 utaweza? Akikupa bilioni 1, milioni 100 utaweza kutoa wewe? Kwa hiyo inabidi Mungu akupe angalau 5,000 ili unatoa 500 fungu la 10. Ili udumu kuwa mwaminifu. Lakini ukitaka kwenda juu lazima upambane vita, lazima ushinde uchoyo, ule ubahili wa kuhesabia hela mfukoni, ujifunze level ya kutoa kibunda. Rekatabahanos. Yaani kuna siku unaushtua umaskini, unatoa kibunda chako 100,000, unasema hii ni sadaka, unaichapa kwa madhabahuni, pa, mwambia Mungu nimekupa wewe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Umaskini wa ukoo wenu wote unatikisika. Fulani ametoa 100,000 kwenye madhabahu. Na ndio maana watu wote ambao wanadai utajiri kwenye madhabahu za giza, wanachoambiwa cha kwanza, leta sadaka, leta kafara. Kwa nini? Anapima uchoyo. Je, wewe ni mchoyo? Shetani naye anapima uchoyo. Kwa sababu shetani mwenyewe hapendi wachoyo. Shetani anapenda watu ambao akisema nipe damu ya mamako, unasema ya mama tu nakupa. Nipe damu ya mtoto wako nakupa. Na ndio maana kuna watu wanatoa kafara familia nzima. Anamuonesha shetani kwamba mimi ni mwaminifu. Wewe unashindwa kushinda karoka uchoyo, kakutoa fungu la 10 la 5,000, 50,000 Mungu amekupa 5,000 tu, ukabaki na 45,000. Ewe 5,000 yote hiyo. Yote hiyo. Ah, pastor we, ah we, angalau basi natoa 2,000 we. Kwa hiyo unamkuta mtu amekuja hapa na fungu lake la 10 la 2,000 amesimama hivi. Najiuliza huyu mshirika miezi yote hii hajai kupanda level kwamba Mungu amembariki. Je, kila Jumapili fungu lake la 10 2,000. Kila Jumapili fungu lake la 10 2,000. Halipandi, halishuki. Unagundua hili ni lichoyo. So Mungu na yeye ameamua aliache hapo hapo, liendelee kutembea kwa mguu. Unakuja kwa mguu kwa sababu hata sadaka unazozitoa, hata fungu la 10 unalolitoa, hujashinda roho ya uchoyo. Mpaka utakaposhinda roho ya uchoyo, Mungu atakupa utajiri. Niangalie vizuri. Na niangalie kama umefiwa. Nakwambia hivi, mpaka utakaposhinda roho ya uchoyo ndo Mungu atakupa utajiri. Mpaka utakapokashinda kale kadhambi unakofanyaga ukiwa peke yako. Unajua pastor sasa hivi hawezi kutukuta. Pastor sasa hivi unajua sasa hivi hamna mtu. Hamna mtu. Ukikashinda kale kadhambi ambako unakafanyaga ukiwa peke yako, ndio kwa Mungu anaenda kukutangaza wazi. Ushinde sirini, Mungu anakutangaza kweupe. Wangapi wananielewa ninachoongea? Yeye ashindaye nitampa kuketi. Sio tu kwamba Mungu atapindua kwa wavivu na walegevu, anapindua kwa washindi. Viti anapindua kwa wale washindi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Vita itakuwepo, ila kushinda ni hakika. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Samueli wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi kulikuwa na vita siku nyingi, sio siku moja. Maandiko yanazungumza kulikuwa na vita, sio siku tatu, sio mwaka mmoja. Maandiko yanasema kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Kwenye hiyo hiyo vita, angalia mstari unaofuata. Daudi akaendelea akastawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Maandiko yanasemaje? Basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya nani?
Na kwenye hiyo vita Daudi akaendelea kustawi, akaendelea kuwa mkuu. Alafu Sauli habari yake ilikuwa ni mbaya. Sauli akaendelea kudhoofika. Adui zako watadhoofika mwaka huu. Nisikie vizuri, nasema tena, adui zako watadhoofika mwaka huu. Adui wa ndoa yako watadhoofika mwaka huu. Ile vita uliyokuwa nayo miaka mingi, haijalishi hiyo vita umepambana miaka mingapi. Maandiko yanasema habari mpya ya mwaka huu ni hii, adui zako wanaenda kudhoofika. Hakuna yeyote anayedhoofika ambaye ataishi. Yeyote anayedhoofika anaelekea kufa. Yeyote anayedhoofika anaenda kufa. Habari mbaya kwenye kambi ya adui yako ni hii, mwaka huu hawatamaliza salama. Nasema hawatamaliza salama. Adui wa ndoa yako hawatamaliza salama. Ukiendelea mstari wa pili na watatu, maandiko yanasema wakati nyumba ya Sauli inaendelea kudhoofika, maandiko yanasema Daudi ndo wakati huo akaanza kufyatua vitoto, akaanza kuzaa. Hivi mnanielewa ninachoongea? Ukiendelea mistari inayofuata, maandiko yanasema Daudi akazaa mwana. Baada ya mstari wa pili wa kwanza, ukiendelea mistari inayofuata, wakati vita inaendelea, Daudi anaendelea kuwa mwenye nguvu, nyumba ya Sauli inadhoofika. Maanake kama nyumba ya Sauli inadhoofika, maanake watoto wake wanakufa, maanake mifugo yake inaisha, maanake utajiri wake unaisha. Wakati huo Daudi utajiri unaongezeka. Daudi ndo anaanza kuwa na watoto wazuri. Mwaka huu watoto wako watafanikiwa sana. Watoto wako ambao ulikuwa unatamani waendelee kibiashara, mwaka huu watafanikiwa sana. Waliokuwa wanaonekana akili zao hazifanyi kazi vizuri, mwaka huu akili zitafanya kazi vizuri. Maandiko yanasema nyumba ya Daudi ikastawi katikati ya vita. Maandiko yanasema vita ilikuwepo siku nyingi. Vita haitakuzuia kustawi. Maandiko yanasema vita ikumzuia Daudi kustawi. Maandiko yanasema katikati ya vita Daudi akastawi. Katikati ya vita ulizonazo mwaka huu utastawi. Tai wote wanastawi katikati ya vita. Wana excel katikati ya vita. Kwenye ofisi, pamoja na kwamba wanakusema vibaya, ndo watakuwa wanaona unakuwa promoted. Wanakuona unapanda vyeo, ndo unakuwa bosi wao. Ukiingia ndo wanaleta mafaili, wewe ndo unayakagua. Ipokee hiyo neema katika jina la Yesu. Sometimes mtu ananiangalia, kwani mimi ni boss? Kwani nafanya kazi ofisini? Wewe hujui kwamba Mungu anaweza akakubariki. Unaweza ukawa standard 7, Mungu akakubariki. Wangapi wananielewa? Kuna ndugu yangu mmoja, huyu ndugu ameishia darasa la 7. Amen. In fact ni dada yake mke wangu. Unisikilize vizuri. Ni historia nzuri ya baraka. Sema amen. Ameishia standard 7. Mwaka juzi na mwaka jana, na mwaka huu tunamwamini Mungu atakuwa bora tena. Mwaka juzi na mwaka jana ndo amekuwa mwanamke bora kwenye ulipaji kodi kwenye biashara ya madini Tanzania na East Africa. Yani ndo top. Dada yake wa kuzaliwa naye kabisa. Nisikilize ninachotaka nikwambie. Nataka uwe na hii akili kwamba darasa la 7 halinizuii. Amekuwa ndio mwajiri bora kwenye sekta ya madini kwa wanawake Tanzania. Do you understand? Nimesema ni darasa la ngapi? Darasa la ngapi? Nasema neema inayoinua watu wasio kitu, hiyo neema ikujie katika jina la Yesu aliye hai. Nasema hiyo neema ikujie katika jina la Yesu aliye hai. Neema ina uwezo wa kuvunja kanuni za kibinadamu. Inaweza ikavunja protocol ikakujia wewe. Kuna mtu nikimwambia sema amina ananiangalia darasa la 7 mimi. Kwanza mwenyewe nimeshia darasa la 4. Kwanza mwenyewe yani sielewi kitu yani hapa. Mungu haangalii ulipoishia, anaangalia neema yake juu yako. Nasema mwaka 2025 neema inaenda kukufuata, unaelekea juu katika jina la Yesu. Paa kama tai. Ukimsikia anavyoongea, wala kwanza ukimwona, yani hapo anatangazwa na nani? Anatangazwa na Wizara ya Madini. Sio kwamba yani ni kwamba anajitangaza yeye kwamba mimi ndo, ni mkutano wa wafanyabiashara wa madini Tanzania, East Africa na kanda ya kati ya Afrika. Alafu anatangazwa. Hebu mshangilie Yesu mara moja kwa dakika moja. Yesu Anaangalia una uwezo wa kushinda. Maandiko yanasema yeye ashindaye. Na huyu dada sio kwamba hajaokoka, ameokoka. Ameokoka. Yaani ukienda hata status zake za WhatsApp, ameweka maandiko, ameweka maombi, ameweka, yaani unaweza kusema sio mfanyabiashara, lakini ndo best. Ila mara ya kwanza alikuwa hana kitu. Alikuwa wa kawaida. Alikuwa kama wewe. Ila ndani yake kuna mbegu ya tai. Darasa la 7 haliwezi likakuzuia wewe kwenda juu. Unielewe vizuri. Acha yani unasikitika, yani unajua tatizo tuliookoka hatujuagi kudaka baraka. Hata ukisikia habari kwamba unajua Mungu akisema kwa yule amesema kwako. Tatizo lako kama unasikiza kama story, jamani, ile story ina inspire, inatia moyo yani. Ile story ukisikiliza ilikuwa nzuri. Pastor akiwa anahadithia ile story, akiwa anafundisha, alafu anachomekea story. Yaani unajisikia roho yako kama inainuka, inainuka. Hapana, roho yako isiinuke tu, roho yako idake. Useme Mungu na mimi hapana. Yabesi akasema lau ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha ozi yangu. Sometimes mwambie Mungu nimechoka kukaa hapa. Yaani miaka yote wananikuta hapa Tegeta. Natamani Mungu unitoe level hii. Alafu anza kuangalia kitu cha kufanya. Anza kuangalia ni wapi unatakiwa kuelekea. Daudi katikati ya vita, katikati ya kwamba mimi ni darasa la 7, katikati ya kwamba mimi kwenye familia yetu hakuna mtu mwenye akili timamu ambazo zinaonyesha kwamba anaweza kafanya chochote kikaendelea, mimi natokea. Daudi alitokea kwenye familia ambayo kwanza ilimsahau, ilimneglect. Unajua inawezekana huko hapa miezi 6 hujawahi kupigiwa simu na ndugu zako. Alafu Mungu anasema wewe ndio nitakaye kufanya ubarikiwe, ukaibariki familia yako. I don't know kama unanielewa. Daudi mpaka baba yake mzazi, wakati ameita watoto wake alimsahau Daudi. Wangapi wanajua Daudi alisahauliwa? Maana yake kwa tafsiri rahisi, yani wewe unaweza ukasahauliwa na rais, usijulikane na rais, wala yani asikujue. Sauli alikuwa amjui Daudi. Mungu alimjua. Daudi alikuwa ananuka mavi ya mbuzi, mavi ya ng'ombe, mavi ya kondoo. Yuko huko. Yeye anashinda tu, yuko bize, anapiga kinumbi chake akiwa porini huko. Anamwabudu Bwana. Mungu anasema no, mtumishi wangu yuko wapi? Porini. Kuna mtu hapa hayupo. Kuna mtu anaelewa ninachoongea. Kuna wakati Mungu anatafuta matajiri, akiangalia anagundua kuna mama fulani hayupo. Ni kweli ameishia darasa la 7, lakini nataka nimbariki. Kuna story moja inasema mama mmoja alikuwa na eneo lake shamba. Umri ulikuwa umeenda, hawezi akaendelea. Maisha yake yote anamwomba Mungu, Mungu nifanikishe, nibariki, nibariki. Siku moja watu wakawa wanakuja kupima madini kwenye eneo la shamba. Wanapima pima, wanatafuta madini. Walipopima madini wakagundua kwenye lile shamba la yule mama kuna nini? Kuna madini. Walipogundua kuna madini, wakaenda kuongea naye. Tunaomba hapa, tunataka tuchimbe. Hapa kuna madini. Unafikiri aliuza bei gani? Aliuza gari. Hakuwa tajiri, ila saa ya kukumbukwa Mungu alifikia madini kwenye shamba lake. Nisikilize. Sometimes hauhitaji watu wakujue sana ili ufanikiwe. Hauhitaji watu wakutambue sana. Mungu anaweza kukutoa porini, watu wakaanza kutafuta jina lako. Mnakumbuka yule ndugu ambaye alipata jiwe la madini la bilioni, yule Mmasai? Mnakumbuka? Mnakumbuka? Alipata almasi, almasi ambayo ilikuwa kubwa kuliko zote duniani. Akapata. Mmasai ananuka ng'ombe ng'ombe. Tatizo letu, kuna vitu tunafikiri haviwezekani. Maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tatizo ukijiangalia, mimi darasa la 7, nasema Mungu anaweza kukumbuka jina lako tokea mbali. Maandiko yanasema tu yeye ashindaye. Jambo moja ninalohitaji ni kushinda kiburi. Nahitaji kushinda tamaa. Nahitaji kushinda uasherati. Nahitaji kushinda masengenyo. Nahitaji kushinda kamdomo. Hichi kimdomo nikishinde. Sometimes kuna baraka zako zimezuiwa kwa sababu ya kimdomo.
Unaongea sana. Ukipata mchumba kanisa zima linajua. Kila sehemu kwenye status umemweka. My husband to be, Mungu akubariki, akuepushe na hila mbaya. Unaandika, kuna jamaa anakuja anaangalia anasema hautaenda kokote. Anaenda kutoa taarifa, umeona? Yule dada ni mzinzi, ni wewe hujui tu. Kweli. Unashangaa jamaa akupigii simu tena. Kwa nini unipigii simu? Kumbe kwa akili zako za kijinga ulimweka wapi? Status. Sio kila baraka za kuzianika. Kimdomo kinakuponza. Kila mtu amejua, unajua usione vile yule ni mwanaume wangu. Umemwona yule brother Rich? Sio Rich pastor by the way. Unaona brother Rich? Yule ni wangu. Ndio siku ambapo ulianza kukosa baraka zako. Ghafla unakuta kama uhusiano kako kameanza kupotea. Tatizo ni weka mdomo, unaongea sana. Unaongea. Usimwambie mtu yule ni wangu. Ukimwona na mwanamke yote niambie. Yule yule ambaye ni unamwambia ndo anaenda kumchukua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasema yeye ashindaye. Kuna tabia unahitaji kuzishinda. Sema amen. Sema amen. Sema amen.